Una plan kutoa album, labda utakuwa unairelease hapa Kenya ama vipi?
Yes. Nitawaambia pia, nitawaita, tutakuwa na mapress na vitu vingi tutafanya, so nitawaambia.
Aha. Mhm. Aha.
Lava Hatujamaliza.
Lava Lava hapa kutoka the
Bado kidogo nayo.
Tukimalizia tu. Ni kitu kipi ambacho unapenda kuhusu muziki wa Kenya?
Anapenda yale magenge tu nini, wako na vibe. Mimi nimekuja huko kwa sababu ya hizo yani.
Ah.
Yeah.
Unapanga labda kutoa Gengetone one day?
Na
Lazima yani.
Aha.
Na nani?
nani tu?
Gani?
Hao wa huko wanafanya genge.
Ah, we nawe.
Sasa Lava Lava
Tupe basi
Unamjua nani?
kwenye show unaua sana.
hata hint jamani.
Yeah, thank you. Thank you.
Na kwenye show unaua sana.
Ndio maana nitakuja kufanya hizo genge tu tuue kwenye show kabisa.
Tulikuwa natarajia kama maybe uko unapanga tour yako maybe ya US, watu wanaenda ng'ambo sana, Biggie
Eti.
Yeah.
amekuwa huko, maybe wewe tutarajie tour yako ya nje ya Afrika.
Vitu vyote vinawezekana, ni kuplan tu. Kama mimi nimekuja leo Kenya nafanya na vitu vingine huko Nairobi nimekuja. So vitu vingine tutaplan tena taratibu. Sio mpaka wote twende wote kwa mara moja.
hapa Lava Lava from the Wabbit Show.
Yeah, kweli kweli.
Umesema unapenda sana Gengetone. So maybe apart from Gengetone, ni msanii mgani wa Kenya mwenye unasema huyu kazi yake unaikubali sana sana?
Wengi nawakubali. Unajua ubaya ni kusema mmoja mmoja, wengine watajisikia kama like, unajua unaweza kumhitaji mtu leo afu hujamtaja atakumind.
Sawa, labda
So
lakini
Anasema kidogo.
mimi nawakubali wote.
yule mgani unamsikiza sana sana?
Nawasikiza wasanii wote.
Mhm.
Wote.
Lavalava, ningependa kujua by the way, kati ya wasanii wote ambao wapo chini ya WCB, usipanic bro.
Mambo umejificha wewe.
Kati ya wasanii wote ambao wamesainiwa under WCB, wewe ndio uko na list collabos na Diamond Platnumz. Unaweza ukatuelezea ni kwa nini?
Rayvanny ndo yuko na list.
Rayvanny ana list bro.
Yuko nazo. Mimi sijui kwa nini mimi.
Tuambie ukweli. Tuelezee tu kipi kinatokea. Maanake tukiangalia saizi.
Haitokei kitu. Yaani wacha niwaambie.
Ehe.
Kila kitu kinachofanyika kwenye movement zetu ipo kwenye plan.
Ah,
So wakati mwingine nyinyi mnakuwa mbele ya plan zetu au nyuma ya plan zetu. Sisi tutafanya vitu taratibu vile ambavyo nyinyi vitawafikia.
ah, kweli.
Yes. Yes. Basi tumalize.
Lava Lava hapatikani sana kwa mambo ya kiki. Kwa nini?
Bwana.
Mimi ni innocent man.
Lava Lava,
Bana, by the way, leo tuko pale Big Club, tukutane pale, tuenjoy na ninajua I hope wote mtakuwepo, right?
tukimalizia Lava Lava ya swali ya mwisho.
Yeah. Yes.
Ulitoa ngoma na Queen Darling Bachelor. Na kwenye hiyo ngoma mliweza kutaja Tanasha Donna mkasema aliblock. Kuna beef kati yenu maybe na Tanasha Donna ama nini inaendelea?
Hapana, hata Tanasha Donna nataka nikutane naye shemeji yangu yule.
Aha.
Ah.
Yes, hamna tatizo lolote.
Haya, asante.
Yes.
Asante sana.
Thank you.
Wa confirm ni wewe.
Isikue tuko na
Naomba mimi ndio niwaulize maswali. Sasa
Wow.
freshi sana.
okay, nawasikiza.
Kwanza Lava Lava, tungependa kukukaribisha upande wa Kenya.
Thank you. Asante sana.
Unajihisi aje ukifika upande wa Kenya?
Ndo nimefika sasa, sijajua weather na nini na kila kitu, lakini hapa ni nyumbani. This is my second home, so mimi najua kila kitu kitakuwa sawa. Me I'm happy. Yeah.
Na labda utuelezee yale yenye umepanga kufanya huku nchini Kenya.
Of course nimekuja kufinalize album yangu, lakini pia leo nipo na few hapa Big Club. Yeah, nipo na special appearance pale, tukutane pale baadaye na nini, to enjoy, to have fun and fun. Yes.
Umesema una plan kutoa album.
Yes.
Labda kuna wasanii wa Kenya wenye umeweza kuhusisha ndani.
Yeah, wengi wengi nimeshazungumza nao, kwa hiyo mtaona niko nao kwenye movement. Yes.
Tutaki kutupa hint basi.
Hapana.
Lava Lava, jana ukiwa kwa nini, kwa hii banda la video na huyu Mwamba Kachiri mwenyewe alikuwa anaongea sana, mlikuwa mnabishana sana mambo ya director, na inaonekana wewe na Hanscana ni kama hamna ile chemistry
Yes, okay. Yes. Yes. Tuko na chemistry. Unajua kubishana kazi, I mean kwenye kazi ni kutafuta kitu kizuri, right? So ile ni moja katika situation ambazo lazima zifanyikage kwenye upande wa kushoot video. So in a good way, sio kama kuna kitu kibaya.
kweli. Tofauti yake na Kenny iko wapi? Unaweza tuambia?
Tofauti yao kwanza, huyu ni Hanscana, huyu ni Kenny. So wote ni tofauti ya watu wawili. Kwanza hapo.
Lava Lava.